Mwandaaji na msimulizi wa simulizi hii ya kweli ni mimi Baraka Onesmo. Napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, so na kuomba ni follow pia usubscribe. Leo nataka tuangalie maisha ya Mfalme nebuchadnezzar, mfalme wa Babeli kwa sasa inayojulikana kama Iraq. Inasadikika kuwa nebuchadnezzar alizaliwa mwaka 630 na kufa mwaka 561 kabla ya Kristo, ambapo alianza kuitawala Babeli mwaka 605 hadi 562 kabla ya Kristo, baada ya kuachiwa kijiti cha madaraka na baba yake aliyejulikana kwa jina la Nabopolassar, ambaye alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Babeli mpya. Utawala wa nebuchadnezzar ulikuwa na nguvu na imara sana duniani kama inavyonukuliwa kwenye Daniel sura ya 4 mstari wa 22, ambapo Danieli anamtafsiria ndoto aliyoyota mfalme akisema, "Ni wewe e mfalme uliyekuwa na kupata nguvu, maana ukuu wako umekuwa na kufika mpaka mbinguni, na mamlaka yako yamefika mpaka mwisho wa dunia." Hii inatuonyesha ni kwa kiasi gani nebuchadnezzar alikuwa imara kiutawala hapa duniani. Na Mungu aliuinua ufalme wa nebuchadnezzar kwa ajili ya kuadhibu wana wa Israeli baada ya kumwacha Mungu wa kweli aliyewatoa Misri, na badala yake wakageukia ibada za sanamu, kitu ambacho kiliukasirisha moyo wa Mungu. Mungu aliwaonya watu wake kupitia manabii, lakini walifanya shingo zao ngumu kugeukia njia ya kweli. Ilipofika mwaka 587 kabla ya Kristo, ambapo Sedekia ndiye aliyekuwa mfalme wa Yuda, nebuchadnezzar na jeshi lake waliuvamia mji wa Yerusalemu na kuvunja ukuta wa Yerusalemu uliotumika kwa njia za kiusalama. Lakini pia waliteketeza hekalu takatifu alilojenga mfalme Sulemani na kuchukua baadhi ya vyombo vitakatifu ndani ya hekalu. Wakateketeza majengo mazuri ikiwemo jengo la kifalme. Baadaye wakachukua wakazi maelfu kuwa mateka kama Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego na wengine wengi, ambapo walikuwa mateka kwa miaka 70 sawa na ilivyokuwa imetabiriwa na manabii. Mfalme nebuchadnezzar alizama kwenye penzi zito kwa binti wa kifalme kutoka Media aliyejulikana kwa jina la Amytis. Binti alikuwa ni mzuri kwa sura kiasi kwamba mfalme nebuchadnezzar alishindwa kuzuia hisia zake za dhati kwa binti mfalme, hivyo ikamfanya mfalme nebuchadnezzar ajitoe muhanga kuwasilisha hisia nzito za dhati kwa binti mfalme. Na binti mfalme alipoona nia dhati ya mfalme akatoa jibu la ndio na kupenda pia, nipo tayari kuolewa na wewe ee mfalme. Na hii ikapelekea wapendanao hawa kuoana kwa raha zao. Walipokuwa Babeli, nebuchadnezzar alikuja kugundua kuwa kipenzi cha moyo wake hakuridhika na mazingira ya Babeli, kitu kilichopelekea mfalme nebuchadnezzar kufanya utafiti wa chini kwa chini ili kugundua sababu ya mpenzi wake kutoridhika ni nini. Mfalme nebuchadnezzar aligundua kuwa chaguo la moyo wake amemisi kuona milima, miti, wanyama vilivyopatikana kwao Media. Hivyo mfalme nebuchadnezzar akatia nia ya dhati kutengeneza bustani nzuri iliyoelea, yani the hanging garden. Akapanda miti, maua mazuri kwenye hiyo bustani, akatenga na eneo maalum la wanyama.
Yote haya aliyafanya ili kumfanya kipenzi chake aridhike na kuenjoy kwa mfalme. Pia wawili hawa wale bata kwa raha zao kwenye hiyo bustani iliyokuwa inaelea. Uzuri wa bustani hii uliwafanya watu waende Babeli kutazama maajabu ya bustani hiyo. Hivyo bustani hii ikawekwa kuwa miongoni mwa maajabu saba duniani. Yote haya yalimfanya Nebukadreza awe na kiburi na kutaka aabudiwe, kwani ilifikia hatua akatengeneza sanamu yake ili kwamba watu waweze kuiabudu. Akasahau kuwa Mungu ndiye aliyempa madaraka na nafasi hiyo. Siku moja mfalme alipokuwa kwenye hii bustani iliyokuwa inaelea na kutazama uzuri wake, alisema maneno haya kama inavyonukuliwa kwenye Danieli 4 mstari wa 30. Mfalme akanena akasema, mji huu sio Babeli mkubwa niliyoujenga mimi uwe kao langu la kifalme kwa uwezo wa nguvu zangu, ili uwe utukufu wa enzi yangu? Jambo hili lilimkasirisha Mungu kiasi kwamba mfalme Nebukadreza alibadilishwa mindset yake hapo hapo, akaanza kula nyasi, akaishi porini kama wanyama wa mwitu, na nywele zake zikarefuka sana pamoja na kucha zake, akawa hatamaniki, mtu ambaye alifanya mambo makubwa sana kama alivyofanya bustani iliyokuwa inaelea. Rafiki yangu, wana wa Israeli waliposahau nafasi ya Mungu maishani mwao, Mungu aliwaadhibu vikali kwa kuwainulia ufalme wa Nebukadreza na kuwafanya wawekwe mateka kwa miaka 70. Lakini pia hata Nebukadreza aliposahau nafasi ya Mungu maishani mwake, Mungu alimwadhibu vikali hadi kumfukuza kutoka kwenye bustani nzuri aliyoitengeneza ili wale bata na mpenzi wake Amytis. Vipi kwako? Unaheshimu nafasi ya Mungu maishani mwako, au kiburi cha uzima, mali na elimu vimeubadilisha moyo wako na kukufanya umsahau Mungu wa kweli? Oh, ipo neema kwako. Tengeneza njia yako mapema kabla hasira ya Mungu haijawa kali kwako. Mungu anataka apate nafasi moyoni mwako, anabisha hodi, mwanangu, nifungulie moyo wako niingie. Rafiki yangu, fanya maamuzi kabla hayajakukuta mabaya zaidi kama yaliyowakuta wana wa Israeli na Nebukadreza. Ubarikiwe sana na Mungu. Amen.